Mambo vipi?
Poa, inakuwaje dada?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Chochi.
Bwana wewe, huu muonekano wako mimi nimeupenda. Nataka nifahamu hii ni poda, chokaa, chaki au nini?
Choka inachubua, poda hajawahi kumchubua hata mtoto. Hii ni poda.
Kwa hiyo ni poda. Kwa nini umechagua kupaka poda?
Kwa sababu haichubui na wala haiumizi. Kwa sababu watoto wanapakwa, ndio maana mimi nimepaka.
Kwa nini leo umechagua kuonekana katika muonekano huo?
Kwa sababu mimi naipenda Azam. Azam ina jezi rangi, kwenye hii jezi unavyoanza kuiangalia kuna blue kwanza iliyotawala, rangi ya blue ambayo imekoleza, alafu kuna blue ambayo haijakoleza, alafu kuna red, alafu kuna white.
Naona kuna weupe hapo.
Kwa nini nimeamua kuchagua poda? Kwa sababu after white kuna blue, after blue nikaamua nichague kupaka poda.
Yaani umeamua tu upake poda tu uje yani uwanjani tu.
Ya kimuonekano kwamba kuanzia juu mpaka chini. So na sijawahi kushauriwa na mtu kwa sababu naipenda.
Ulishauriwa na mtu? Wewe umeamua tu mwenyewe leo nipake nyeupe nije zangu uwanjani ni enjoy.
Haipingwi hiyo sheria.
Mimi nataka nijue kiupande wako kwanza, umeanza kuishabikia Azam mwaka gani?
Azam nimeanza kuishabikia kutokana na Azam, mimi nimeanza kuishabikia. Ujue hakuna mtu ambaye anashauriwa, ila lakini kuna mtu ambaye kitu kinachomvutia. Mimi Azam imeanza kunivutia, ndio maana nikaanza kuishabikia
Mwaka gani huo?
Azam. Nimeanza kuishabikia 2007.
Kwa nini ilikuvutia Azam?
Kwa sababu unaangalia malengo yako vipi.
Kwani Azam ina malengo gani na timu nyingine zina malengo gani?
Azam ni timu bora na bidhaa bora.
Bwana, mimi nataka ubashiri katika game ya leo hii Dar es Salaam Derby kati ya Yanga Sports Club na Azam FC.
Ndio.
Kiupande wako unahisi kwamba utakuwa ni mchezo
Yanga Afrika wako nyumbani wanacheza na Azam. Timu bora, bidhaa bora.
unahisi utakuwa mchezo wa design gani?
Mchezo kwanza nategemea as a surprise. Sijajua lakini surprise hiyo inakuwa ya design gani. Lakini najua mimi najua kuna surprise.
Kutoka kwa nani? Surprise kutoka wapi sasa?
Ndio maana ikaitwa surprise.
Lakini si ndio tuambie surprise itatoka Yanga au itatoka kwa Azam?
Mimi sijui surprise ni kitu surprise ni kitu ambacho hakuna mtu ambacho anakitegemea kwamba kinaweza kikatokea, kama goli bora, kama kuna mtu aliumia akawa hayupo aonekani, ndo akawa anarudi
Ya design gani? Bwana wewe Azam unamkubali nani pale, mchezaji gani?
pale Azam. Nakubali wengi. Kwanza ukizungumzia Azam, achana na maigizo mapya. Kuna mtu anaitwa Kenneth Muguna, timu ya Kenya, anavaa jezi namba 13, Kenneth Muguna. Kenneth Muguna, mnyama mkali, midfielder pale. Alafu kuna mtu anaitwa mtoto wa mfalme Prince Mpumelelo Mpumalanga Prince Dube. Si unanielewa sijui?
Nakuelewa, tuendelee.
Alafu mna hatari. Ndio maana nataka nipige kule.
Balaa eh? Unataka kupigwa? Hebu tuendelee kwanza, nitajie alafu hiyo ya kupigwa hiyo tutarudi.
Alafu tunasindikiza kule wakati wa kuondoka.
Nitakusindikiza. Tuanze kwanza hiyo. Unaendelea kunitajia kikosi cha wale unawakubali Azam, alafu tutakuja kwenye hiyo kipigo ilikuwaje?
Wamesikia tu kuna na wakubali mimi. Abubakari Salum Sure Boy.
Kwa kutokuwepo sasa hivi haikumi.
Na wakubali Salum Abubakari Sure Boy.
Sure boy.
Yeah. Agrey Morris mnyama mkali.
Ah, wote sasa hivi wanatumikia adhabu utovu wa nidhamu.
Na wakubali. Kuna Mudathiri haya. Mudathiri haya.
Wote hao.
Kuna mwanangu sana nampenda, nikubali. Idi Selemani Nado 23 jezi Selemani Nado.
Huyo ndo mwanangu sana.
Mwanangu sana nampenda. Akitoka huyo anakuja Kenneth Muguna. Kenneth Muguna.
Sasa mimi nataka nijue leo huku mtashinda Azam kwa goli ngapi au mtalala?
Matokeo anapanga Mwenyezi Mungu. Yupi fly, yupi asifly au aliye sahihi kabisa.
Aliye.
Lakini mimi nategemea ushindi katika timu yangu.
Sawa sawa, mimi nataka nijue nani alikuwa anataka kupiga bwana. Kuzingua mtu mwenyewe umependeza na uzo wako anataka kupiga kina nani?
Huku huku huku. Afu jue mimi napenda waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu. Kwa sababu Baada ya kutoka hapa nyinyi ndio mtakuwa mnaonyesha eneo la tukio. Wanataka watambe wao. Wakati hapa Let me sitambe.
Eti wewe usitambe. Shida nini?
Ushawahi kusikia wapi? We nani? Unijui? Sikujui.
Ai. Wewe.
Hapa tutauana. Nikipigwa na mie
Bwana na songi wake hawakujui, huwajui.
unijui.
Shida?
Ukichukulia Azamu poa wanangu tutaua.
Aya.
Tutauana.
Huyo hapo huyo. Huyo hapo mwanao, si mwanao huyo? Si huyo hapo.
Inawezekanaje?
Unamuogopa?
Movie ya Yesu.
Mbona kama kikongo?
Movie ya Yesu. Movie ya Yesu.
Hawezi kuongea nikiwepo mimi.
Hawezi kuongea kwa wewe.
Anajua kinachompata leo.
Movie ya Yesu. Movie ya Yesu ushawahi kuiangalia?
Ina shida gani?
Huyo omba omba, mimi sio omba omba.
Eti wewe omba omba. Eti.
Nakwambia hivi hawezi kuongea nikiwepo mimi, na ndio maana anakimbia.
Kwa nini? Shida iko wapi?
Anajua kinachompata leo.
Kitu gani kitampata?
Aache mambo ya movie ya Yesu wala movie ya shetani.
Kwani leo kitatokea nini?
Anajua yeye mwenyewe mbili zishamuingia.
Si ndio tuambie?
Mbili zimeshamuingia.
Mbili? Dakika ngapi?
Dakika ya 15 na 18.
Nani na nani wanafunga?
Mayele na Feitoto.
Anaanza kufunga nani?
Mayele. Na ndio maana kapoa.
Hapana, sio kama kakimbia, kasema naye katamba katuimbia songi lake hapa.
Analia. Mbili.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Baraka vyombo vya habari.
Baraka vyombo vya habari. Mbona wewe mzee kweli au?
Mimi ni mzee.
Unaishi wapi?
Naishi Kibaha kwa Matias.
Kilichokuleta hapa kikubwa zaidi kuja kuangalia unahisi nini kitatokea?
Kilichonileta hapa nimekuja na ushindi tu.
Wewe ndio umekuja benchi la nini? Kamati ya Romba?
Ndio nimekuja na ushindi. Ushindi wote huko humu.
Humu ndo kuna ushindi. Bwana anasema humu kuna ushindi humu. Wacha tuangalie tu.
Lakini siwezi kufungua, ni siri.
Kwa nini usituonyeshe sasa?
Ni siri.
Dada, haya mambo ya kizamani.
Hakuna.
Haya kizamani.
Sasa hivi kuna teknolojia.
Umeishiwa baba, umeishiwa.
Haya bwana.
Subiri baadaye.
Haya tuendelee, mimi naye tupige story.
Dakika 90 sitokuona.
Utamuona? Shida kwa nini? Kwa nini usimuone dakika 90?
Siwezi kumuona, atajificha.
Ajifiche wapi bwana?
Maana atafungwa, ataondoka kabla mpira hujaisha.
Ana mimi nataka tupige story na wewe.
Haina shida.
Nataka uniambie kati ya Kariakoo Derby na Dar es Salaam Derby, ipi kali?
Dar es Salaam Derby.
Kwa nini? Kwa nini? Sasa ndio unipe sababu kwa nini?
Dar es Salaam dabi.
Hii ndo kali.
Kwa nini hii kali? Kwa sababu Azam ni wakubwa zaidi yenu au mnalingana viwango?
Azam kwa sasa hivi Azam ni wakubwa kuliko Simba.
Kwa hiyo ndio wapinzani wenu.
Saizi hii ndo yenyewe sasa. Lakini wao wenyewe Azam wanakiri. Wanajua leo kinachowapata. Lakini kihalisia Azam wako vizuri kuliko Simba.
Azam nani ambaye unamkubali unahisi kabisa atasumbua sumbua kidogo angalau?
Atanisumbua Dube na wengineo wapo wazuri kama watatu hivi, lakini Simba hakuna kunisumbua hata mmoja.
Dube leo hayupo, nani mwingine? Leo Dube hayupo, nani mwingine?
Walikuwepo Chama tu na Miquissone. Lakini Morrison chizi yule hawezi kunisumbua, hachezi mbele ya Yanga.
Kwa Simba. Basi asante, mimi nikutakie mchezo mwema.
Asante sana nawe pia.
Imani.
Haya.
Babu kakushinda eti maneno anasema.
Mimi kijana, sasa kijana anaweza kushindwa na babu. Babu anaongea afanya. Degedege, mimi na degedege.
Ila wewe.
Siwezi kuwa na degedege mimi. Kwanza, cha kwanza kuna vipimo minyoo, mabusha na matende. Ningependa babu huyu akapime kwanza, ana minyoo au mabusha au matende. Kijana hawezi kushindwa na mzee hata siku hii.
Wazee wana busara zao lakini.
Katika lipi hapo kwa mfano?
Asi ndio wenyewe wanavyosema.
Tunazungumzia mechi ya Azam na Yanga.
Ndio wewe umesema kwamba wazee hawezi kushindana na vijana.
Raundi ya kwanza tulifungwa Chamazi, raundi ya pili msimu huo mmoja tulifungwa Chamazi tukashinda kwa Mkapa. Na leo tuko kwa Mkapa, muda ule ule, time ile ile, ile zawadi ni ile ile. Sasa sijui
Ukiwa na maana gani?
muda ni ule ule, uwanja ni ule ule, mfungaji ni yule yule. Sijui unaelewa, sijui.
Nani?
Gift, zawadi.
Ndio mfungaji.
Sijui. Hiyo ni zawadi as a surprise.
Basi sawa.